Na hii damu itakuwa ya 47,000 cubic meters. Hii maji itaweza enda kwa miezi 6 mfululizo bila kukauka. Itaweza serve zaidi ya nyumba ama watu zaidi ya 3,000. Itaweza pia serve wanyama, mbuzi, ng'ombe zaidi ya 5,000. Na tuna furaha kwa sababu the nearest water point ilikuwa 7 kilometers. So tunaona tutaleta pia karibu. Pia tutakuwa na more than 20,000 acres ambazo zitakuwa under irrigation, kwa sababu tunataka kuhimiza unyunyuziaji wa mimea katika mashamba yetu. Change, ubadilika wa hali ya hewa, Kitui imekuwa haiko spared either, na ndio sababu tumechukua hatua za kuchimba dams ndio watu waweze kufanya irrigated agriculture na pia kuleta maji to fetch the running water. Ita cost 27 million.
Tutakuwa tunafanya zile value chain tuliambiwa. Tutapanda maembe, pia tunakuwa tunatengeneza zile juices, pia tutalisha kuku zisiko. Pia mifugo yetu tutaongezea mifugo. Juu saa hii ukienda kwa hizi boma ziko hapa, unaweza pata mtu ameweka kama tatu nne juu ya shida ya maji. Malisho sio shida, lakini maji ndio shida. Juu mfugo hawezi akakula, umpeleke kwa malisho na ukatae umpatie maji na asurvive, hawezi akasurvive.
Kĩvaa mũiũthooa.
Tũiũthooa no ũndũ. Achimoga epicha, achimoga, chimweke, chimoga epicha.